Watu 24 wameuawa nchini Ukraine katika wimbi jipya la mashambulizi ya Urusi na wengine zaidi ya 100 kujeruhiwa. Mamlaka nchini Ukraine imesema Urusi ilirusha makombora 122 na makumi ya ndege zisizo na rubani katika mji mkuu wa Kiev na maeneo mengine ya nchi hiyo. Umoja wa Mataifa umelaani kile ulichokiita wimbi baya la mashambulizi ya Urusi dhidi ya raia wa Ukraine. Zaidi anasimulia Saleh Mwanamilongo.
Valeri Zaluzhnyi, mkuu wa jeshi la Ukraine, amesema kikosi cha anga cha Ukraine kimedungua idadi kubwa ya makombora na ndege zisizo na rubani aina ya Shahed usiku kucha. Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la wanahewa la Ukraine Mykola Oleshchuk aliandika kwenye mtandao wake wa Telegram kwamba lilikuwa shambulio kubwa zaidi la anga tangu uvamizi wa Urusi mnamo Februari 2022. Kulingana na jeshi la anga la Ukraine, shambulio kubwa zaidi la hapo awali lilikuwa Novemba 2022 wakati Urusi iliporusha makombora 96 dhidi ya Ukraine. Takriban watu 130 walijeruhiwa na idadi isiyojulikana kuzikwa chini ya vifusi wakati wa shambulio la Ijumaa. Miongoni mwa majengo yaliyoripotiwa kuharibiwa kote Ukraine kulikuwa na hospitali ya uzazi, vitalu na shule. Huko Boyarka, mji ulio karibu na Kiev, vifusi vya ndege isiyo na rubani vilianguka juu ya nyumba na kuwasha moto. Andriy Kokorba, mkazi wa Boyarka, alisema mamake alikuwa amelala karibu na chumba hicho ambapo mabaki hayo yalitua na kupelekwa hospitalini kutokana na mshtuko. Kwa upande wake, Oleh Kiper, gavana wa jimbo la Odessa, amesema hali ni mbaya katika jimbo hilo.
У нас є сьогодні вже на даний момент те, що ми зафіксували.
Leo tulirekodi waathiriwa 17, watu watatu waliothibitishwa wamekufa. Hii ni matokeo ya awali. Vifusi vinaendelea kubomolewa na katika maeneo mengine moto bado haujadhibitiwa. Wachunguzi wote na vikundi vya utendaji, raia wanaohusika na huduma zingine zinahusika kusaidia watu kadiri inavyowezekana. Katika eneo hilo, msaada unaohitajika wa kisaikolojia hutolewa kwa waathiriwa wote.
Іншу допомогу, яка зараз потрібна негайно.
Mkuu wa tume ya haki za binadamu Umoja wa Mataifa Volker Turk amelaani wimbi la mashambulizi la Urusi kote Ukraine na kuitaka Moscow kusitisha mashambulizi mara moja. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema vikosi vya Urusi vilitumia aina mbalimbali za silaha ikiwa ni pamoja na makombora ya masafa marefu. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba amesema ukubwa wa shambulio la leo Ijumaa unapaswa kuamsha watu wote juu ya kuendelea kuisaidia Ukraine.